Haya, mimi kama Salim nataka kuongea hivi tena. Kuna kitu mimi nataka kurudi nyuma kutoka 2020, 2017 to 2022. Uhuru akiwa wameshikana na Raila Amolo Odinga, akasupport Raila Amolo Odinga akiwa kwa serikali. Raila alishindwa kupita kura. Nani alikuwa na power? Ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa na kila kitu. Uko na sword, uko na security, uko na kila kitu. Lakini mzee alishindwa kufanya nini? Kukalia kiti. Leo hii ndiye anakuja kusema ana support nani? Ana support Matiang'i 2027. Juu Matiang'i ndiye alikuwa interior wake. Mimi wacha niambie Wakikuyu. Unaona mkisupport Wakisii hadi sasa sisi tuko, muangalie namba my friend, tuanze kuangalia namba. Tuangalie Wakisii wako namba wako nini? Population yao iko ngapi? Kitu kama hata wafiki hata 1 million, hata tuseme nusu ya half ya million haijafika huko. Then unasikia serikali inasema sasa Uhuru Kenyatta anasema ati ana support Matiang'i 2027. Ulize 2027 umekuwa kwa power na ukasema una support Raila Amolo Odinga. Mbona Raila Amolo Odinga wakachukua tu kwake na wakanyamaza? Leo hii sasa ndio unasema unakuja kusupport nani? Unakuja kusupport nani? Matiang'i. My friend, support Matiang'i tujakata. Lakini ukae ukijua Wakisii wakuja wakuwa namba mzuri. Ndio hizo kabila zingine tutakuja kuwapatia kura kama wanataka kusimama. Sasa Matiang'i mwenyewe aongei, anaenda kutumia njia kupitia Uhuru Kenyatta. Labda wanatafuta ya West, ya Mount Kenya. Juu tulisikia Ndindi Nyoro pia yeye anasema ana support nani? Ana support Matiang'i. Ukuje former president ana support nani? Matiang'i. Alafu sisi tuseme Wakisii wanafurahia. Former president anawasupport. Wakina Ndindi Nyoro wanawasupport. Bora Wakisii wakuwe na numbers ya kupiga kura, tutawapa hiyo kitu watapatiwa. Lakini mimi siwezi nikakubali, mimi nasemanga nikirudia. Ukiangalia vile tumekaa, my friend, mimi kama Matiang'i atapatiwa kiti na atasimama kama president na akuwa president. Just imagine hiyo kitu nimeangalia nimeshangaa. Ati vile tu Uhuru ametarajia, amesema na support, unapata Embarambamba amekuwa mwazimu sasa, anafanya vituko. Kumaanisha sasa huyu nana akiwa nani? Huyu Matiang'i akiwa president. Huyu Embarambamba hata atatoa nguo zote atakuwa anadansa akiwa uchi. Ukienda guest runner night, guest runner ni wa Kisii wa usiku. Sio itakuwa kama kawaida na watakubali kuwa ni job. Mimi naambia hivi former president, wewe support, uko na haki ya kusupport ule mwenye unataka, lakini sisi tunaweza, mimi naweza kumbusha former interior Matiang'i hivi, ukumbuke mambo yote ya huku nyuma, maovu yote ya huku nyuma tuko nayo, tumeiweka. Hata kama wanasemanga sijui Natembeya, sijui River Yala, sisi tunajua wewe ndio ulikuwa interior. Na sasa Uhuru vile amejionyesha anataka kusupport, na wewe ujiulize, na pia wewe ulikuwa pale kama interior, lakini Raila Amolo Odinga hakukaa kwa kiti. Mlikuwa mnajua kitu mlikuwa mnachezea huyu mzee. Hiyo ni game mlikuwa mnachezea huyu mzee. Mjifanye mna mnini. Kama wewe ndio ulikuwa interior, Matiang'i alikuwa interior, na upate wewe ni president. Mnadanganya mzee. Ati mnatandika carpet ya red. Ati mzee sasa anajua yeye vile anatajwa tu kama president, yeye carpet ameshata. Kumbe Uhuru alikuwa anacheza na huyu akili za huyu mzee. Sasa ndiye anakuja sasa kutuambia ati ana support Matiang'i. My friend, support Matiang'i, lakini ukae ukijua sisi kama hizi kabila zingine, sisi wenye tuko na numbers, Wakisii pia watakuja kutuinamia chini. Hiyo ndio kitu naweza ambia tu former president. Na mimi kitu kingine nataka kusema ni hivi. Hii Kenya tumeshagundua hao viongozi wenye wanatoka kwa madaraka wanapimanga watu wa akili. Kitu ya kwanza mimi nataka kurudisha former president Uhuru Kenyatta. Kibaki alitoka na akaenda kama amenyamaza, hata kuongea kitu. Hakuna mwenye aliunga mkono, alinyamaza. Lakini wewe former president ukishakunywa pombe ndio unakuja media.
Support mtu. Juzi uliona amekunywa pombe, anakuja tena kwa address, anasema ati vijana msikubali muibiwe. Kwani wewe kutoka 2002, 2013, 2017 ulifanya nini? Kitu yenye ulifanya maana ndio uchumi. Tunaweza sema kuna vitu ulikuwa unasikia wananchi wanaongea, unawasikiza, lakini saa hii ukikuja kutuambia saa hii una support Matiang'i, my friend, Matiang'i tunamjua. Hata wacha sasa huyu Ruto mwenye tunalia, Matiang'i tunamjua na Wakisii tunawajua. Hao ni Northwestern Bantu, lakini tunawajua, my friends. Ni tu kidogo tu hivi, lakini tunawajua. Kama unaona kila kitu inafanyika, wanasema wanajisifu ni wao. Na je, sasa huyu president akiwa watatuchukua aje? Mimi former president, mimi nataka kuambia kusaidia hivi. Tulia, tulia. Hata kama una support huyu Matiang'i, sisi hatuna shida. Shida wewe umekubali kumsupport na sisi tunaona umekubali, mimi nimeona umekubali kumsupport. Lakini kama ulisupport Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga, wewe ndio uko na power, uko na kila kitu, lakini huyu mtu alikuja akachukua. Sasa Matiang'i na yeye uko nje, atachukua aje? Na juzi umesikia tena Ruto mwenyewe anasema akiwa Western, alisema aje? Hiyo kitu tu alisema aje? Ati hao watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sasa kama anasema hivi atanyorosha hao watu asubuhi na mapema, kumaanisha system bado ina count. Sasa ina count. So kama mtu anaambia atanyorosha watu asubuhi na wewe unasema heri hata wache mkaacha tu huyu mtu. Mimi nasema watu uvumilie, watu walivumilia na wewe ukamaliza zako ukatoka ukaenda. Ukienda ulinyamaza, wakaona wewe ni mzuri. Pia huyu Ruto akienda kumaliza zake ataleta njia nyingine, akienda watu waseme ni mzuri, tutasahau ile maovu tuseme yeye ni mzuri. Sasa hii watu wanamuita ni mbaya, lakini akimaliza tutamu zake atoka aende, huyo mtu atakuwa mzuri tena, atakuwa kama pamba vile Uhuru ni pamba saa hii. Vile Wakenya unasikia wanasema saa hii Ruto amekuja, kila president mwenye atakuwa anaingia, my friend, kama si hii Kenya kama itakuja kugombolewa na military kama Burkina Faso, tupende tusipende, bado tuko tu ndani ya makateli. Hakuna mzuri, hakuna mubaya. Na sisi kama wananchi, sisi ndio hatujui na hatujielewi. Tukiona kiongozi ameenda akirudi na system, tunaanza kumfuata, tunaona ni mzuri, hatuangalii, hatutaki kuangalia huyu mtu vile amekuwa kwa hii serikali alifanya nini, lakini vile ameenda ametuachia nini nyuma. Chanzo cha huyu former president, yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameagree na huyu miaka ngapi? Miaka 10 10. So sasa hivi anakuja akituambia ana support nani, ati Matiang'i. Mjiulize swali moja, ile ilikuwa ni game yenye walikuwa wanajifanya wamekuwa separate na Ruto ndio wapumbaze mzee. Then sasa ile mzee anaibiwa, huyu mtu anakuja amwambia hakuna haja ya kuenda maandamano. Maandamano yaanze before huyu mtu akishaapishwa. Na yeye ndiye ako na sisi, alikuwa na power, ako na kila kitu. Hakuna kitu yenye Uhuru hakuwa nayo. Leo hii ndio sasa tena amesema anarudi tena kusupport nani? Matiang'i. Sasa hii hayuko na system, hayuko na kitu yoyote. Sasa hii ana support. Tujiulize swali, kama alikuwa kwa nini na akawa na support Raila na akashindwa, hii nayo atapata? Bana, Kenya tujiulize tuko wapi? Tuache kubeba ujinga na hao watu wenye wanatoka kwa uongozi wakienda. Tuache. Msione mtu amefanyiwa nini na nini. Tuliona pale nyuma 2017, 2020, 2018. Tukiona kama vile Ruto alikuwa anafanyiwa, kumbe ilikuwa ni pia. Mwishowe nani wanaumia saa hii? Wakenya wakasema huyu mwenye anateswa huyu ndo tutakuja kuweka. Uhuru naye kumbe anatupimia kila akiwa huko amenyamaza. Anasema mtajua mjui. Si ilikuwa 10 10. Kwani umelipa mtu bado umemwambia nitakuongeza miaka ingine 10. So Vile Kenya ina run, Kenya ina run kulingana vile viongozi wenyewe wana communicate. Lakini sisi wananchi tuko tu nyuma kusikia huyu kiongozi anasema nini. Sasa unasikia vile, ukisikia huyu former president vile anasema ana support nani? Ana support Matiang'i. Unapata tu Mkenya mwenye ako na akili timamu kama laini ya Safaricom ameanza kurudi kwa maneno ya Uhuru. Na huyu Uhuru amekuwa na kila kitu akiwa kwa ile serikali na Raila akaanguka. Sasa hii ana support huyu mtu, huyu Matiang'i, na hayuko na chochote. Hata support aje? Ama huyu ni vile anakuanga amekunywa pombe anashitukia tu anasema wacha tu nitoke niende niseme. Unajua pombe inakuanga mzuri by the way. Inakupatianga courage ya kuongea chenye unataka. Kama huyu mtu alikuwa na system na mzee akashindwa. Sasa leo hii ako na nini yenye tutasema Matiang'i atapita? Bwana Kenya, tuombe wewe. Kenya, hii Kenya, hii Kenya yetu. Sikudanganyi. Sisi hatuko Kenya. Sisi tuko tu, yaani tuko tu kama venye watu wengine tuko tu dunia ingine. Ni kufurahia tu dunia, tuko tu Kenya, lakini sisi wenyewe tuamini kama tuko Kenya. Hata mimi mwenyewe siaminiki kama niko Kenya. Niko Kenya lakini siamini. Hii ndio kitu mimi nasemanga. We uko lakini uone kama uko Kenya, yani uko tu, we uko. Kila kicha unashtukanga tu news inakuja. News inakuja. Mimi naambia former president, wewe umekuwa na system mpaka Citizen mkaenda mkafungulia mpaka Wajaluo, mkafurahisha Raila, mkafungua tena Ramogi TV. Mpaka hizo TV zote zikaanza kucampaign. Mwishowe walijipata wapi? Tena unaambia mtu ende wewe kutukae status, kumbe anadanganya mzee, anapima mzee akili. Wewe tandika carpet, unajua Ruto ndiye anakuja kutembea kwa hiyo red carpet. Leo hii bwana Kenya, sisi naambia tu hawa mama wale wenye wanatokanga wakienda. Kibaki alitoka lakini hakuwa anaongea. Yeye alienda akinyamaza mpaka kifo yake. Uhuru yeye alimaliza zake. Ukisupport Mount Kenya tunawajua. Hii nyumba ya Kenyatta kwanza, kitu ya kwanza kwa Mount Kenya. Wakuwa wanataka hii nyumba ya Kenyatta kabisa. Sote Uhuru akisupport. Na huku nasikia Rigathi Gachagua saa yako na nini na chama. Watafanya aje? Obvious ananyang'anya sasa Jubilee chama. Anachukua watu wa watu. Alafu nakuja kutuambia former president ameamuka tu asubuhi akaona mtu naweza tu amekaa tu akafikiria mtu mwenye naweza support tu saa hii ni Matiang'i. Huyo ndio mtu mwenye huyu former president aliamuka tu akaona. Na wajiulizi, mimi tu niko na ile nini clip ya ile River Yala, ya ile watu walikuwa wanashikwa wanaenda wananyongwa wanatupwa huko. So sisi wewe mpatie Wakikuyu wenye wakitaka kupatia Matiang'i kura wampatie. Lakini mimi kama Mluya hata jitokelezea aseme mimi ndio nasimama kama president. Mimi Mluya mwenye hata jitokelezea aseme nasimama kama president, huyo ni sawa kumpigia kura. Hiyo tu. Saa hii nikikuja naweza sema saa hii tukitaka kupiga kura tupige hata na ukabila na ikuwe ni ukabila. Mtu atoe namba atoe mtu wao. Western tuko na 4 million. Wakikuyu wanadanganyanga hawana hizo hiyo nini yao ifikangi. Ukuje Wajaluo hawafikishi kama wako mingi kama ni 2000 2 million kama ngapi hivi. Sasa Waluya sisi ndio tuko na namba. So tukiamua tutoe Natembeya ama akuja asimama au tutoe mtu gani atasimama. Lakini sasa mtu kuniambia ati Matiang'i akuja asimama akuja kwa president. My friend, mtangoja. Waheri sasa basi, heri basi Ruto akae hizo miaka 10 amalize, atoke, akuja aseme nimeunga mtu mwingine. Lakini mkituwekea mtu kama Matiang'i na ile vituko ilifanyika River Yala, mimi siwezi nikasema ati Uhuru amesema ati ana support Matiang'i atakuwa president. Siri basi Ruto atembee akuwe. Siko akuwe president amalize zake, akuja aseme sasa naunga mtu mwingine. Lakini kuja kutuambia saa hii mnakuja kutuambia ati president ati Uhuru ana support nani? Ana support Matiang'i. Na yeye mwenyewe amekuwa kwa serikali akakuwa na kila kitu. Akawa na system na kila kitu. Na hakuna kitu yenye alipatia nani? Hakuna kitu mzee alipata. Sasa leo hii ndiye anakuja kusema sasa ana support na hana chochote saa hii. Chenye anaweza sema saa hii anaweza support huyu mtu na apita aende anini. Na mwenye amemsaidia kutoka 2013 2017 na saa hii ndo mwenyewe tena ndiye amekuja akachukua tu akiwa pale kwa serikali. Unaniambia huyu mtu amepatiwa na Matiang'i. Ruto amepatiwa tu na Matiang'i. Na hata mjuzi mwenyewe amesema vizuri, hii kitu naenda nayo asubuhi na mapema. Tena haogopi, anajua hii kitu anaenda nayo. Na akasema vizuri atapanga panga watu tu hivi hivi. Na already ameshapanga. System iko sawa. So kuliko watupatie Matiang'i, kuliko Uhuru support Matiang'i, hata ungenyamaza tu. Saa hizi sisi tunajua hii Kenya usipotumia akili, hii Kenya hata hakuna kitu utakalia. Usipotumia akili. So mimi namaliza nikisema hivi. Former we endelea kusupport. Lakini mimi mfano naweza kuambia Kibaki alimaliza na akatoka akaenda kama amenyamaza. Wewe umemaliza lakini bado unaongea. Asante.
Aje bwana.
Eh, poa.
Sasa mnasema aje? Siku mnahoji watu, simu nihoji.
Si ukuje upige bwana. Kwanza wewe kwanza kuja upige kwanza. Tunaona Ruto, tunaona Ruto anazunguka Western sana.
Content ya nani?